Isaya 55 mstari wa 10 na wa 11.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni,
Na theluji kutoka mbinguni
wala hairudi huko,
hairudi huko,
bali huinywesha ardhi, na kuizalisha, na kuichipuza, ikampa mtu apande mbegu, ikampa mtu apandaye mbegu, na mtu alaye chakula.
huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza. Ehe. Ndio. Yes.
Mstari wa 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu
Ndivyo litakavyokuwa neno langu
litokalo katika kinywa changu.
litokalo katika kinywa changu,
Amen. Halitanirudia bure,
halitanirudia bure.
bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma.
Yes. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kama ilivyo mvua na theluji inaposhuka juu ya nchi na kuinywesha nchi, ili mtu anayepanda apate kuvuna, apate kuona machipukizi.
Yes. Amina. Yes. Amen. Amina.
Ndivyo lilivyo neno langu.
Amen.
Kwa hiyo ameliunganisha, amelifananisha neno lake na hiyo theluji inayoshuka kutoka mbinguni.
Amen.
Amefananisha neno lake na huo umande unaotoka mbinguni, na hiyo mvua ya mbinguni.
Amina. Amen.
Kwa hiyo sometimes katika ulimwengu wa roho unaweza ukaota mvua inamiminika taratibu hivi na usielewe maana yake. Mungu anakufungulia neno, anakufungulia baraka. Yaani kuna vitu vitachipuka kwenye maisha yako. Maanake anakuambia kwamba neno langu halitarudi bure. Kuna vitu umehubiriwa, kuna unabii umetabiriwa ambao ni unabii kutoka kwa manabii wa Mungu. Lile ni neno la Mungu juu yako. Mtumishi alisema utazaa, alafu ukaenda kwenye ndoto unaona mvua inakunyeshea. Maana yake analithibitisha lile neno lililotamkwa juu yako.
Amina.
Kwamba halitarudi bure.
Amen.
Lazima ujue jinsi ya kuunganisha hivi vitu. Bila kusoma maandiko na kutafakari, hautaelewa ndoto zako.
Yes. Amina.
Hautaelewa maneno anayotamka mtumishi.
Amina.
Hautaelewa maombi tunapoomba. Ila ukiwa na neno, tukisema hapa tunamimina umande, unajua hapa neno linathibitishwa, hapa baraka zinaachiliwa. Sema amen. Sema amina. Sema amen mbele za Mungu. Unaweza ukashangaa kwa nini mtumishi leo anakuja na maji badala ya mafuta, sisi tunataka mafuta. Kumbe ndio wakati wako wa kubarikiwa. Maadui wanaweza wameweka kizazi chako kwenye hali ya kukauka, lakini kwa kupitia haya maji yanaenda kupata unyevunyevu. Sema amen. Sema amina tena. Sema amen mbele za Mungu. Nisomee kitabu cha Hosea. Hosea 14 mstari wa 5. Umande ni baraka za kimungu katika Biblia. Ni alama ya baraka zisizo na kelele zinazokuja kimya kwa utulivu na bila fujo. Umande pia ni alama ya uhai mpya. Haleluya. Inawakilisha jinsi Mungu anavyoleta uhai mpya kwa mtu ambaye alijisikia ya kwamba hana uhai ndani yake. Ni ufunuo wa Mungu. Ni ishara inayoonyesha uwepo wa Mungu au kuambatana na Mungu katika maisha yako ya kiroho au ya kimwili. Unaweza ukaota kwenye ndoto umande ama ukungu umeshuka, kuna unyevunyevu. Maanake Mungu anakuonyesha kwamba yuko na wewe. Hata kama unapitia hali ya ukame katika maisha ya kawaida, Lakini katika ulimwengu wa roho anakuonyesha ya kwamba yupo na wewe, hajakuacha. Mungu wetu hawezi kutuacha. Soma.
Nitasoma kitabu cha Hosea sura ya 14 mstari wa 5.
Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Nitakuwa kama umande kwa Israeli.
Nitakuwa kama umande kwa Israeli.
Naye atachanua maua kama nyinyoro.
Yes.
Na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni.
ndio Kama Lebanoni.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amina. Sema Bwana Yesu, achilia umande kwenye maisha yangu ili nipate kuchanua.
Nipate kuchanua.
Nipate kuchanua Na mizizi yangu ipate kuenea, ipate kupita kila mahali palipokaushwa, kila mahali palipoonekana na ugumu.
Nipate kuchanua. Na mizizi yangu ipate kuenea, ipate kupita kila mahali palipokaushwa, kila mahali palipoonekana na ugumu.
Achilia umande juu ya maisha yangu, kuondoa ukame wa kiroho, ukame wa maombi, ukame katika nafsi.
Achilia umande juu ya maisha yangu, kuondoa ukame wa kiroho, ukame wa maombi, ukame katika nafsi.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naomba leo fungua mbingu zako, ziachie umande juu yangu mahali popote palipokaukiwa katika ulimwengu wa roho.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naomba leo, fungua mbingu zako, ziachilie juu yangu, mahali popote palipokaukiwa ulimwengu wa roho.
Natamka leo umande unaposhuka, baraka zako, matunda yako nitayaona.
Natamka leo, umande unaposhuka, baraka zako, na nitayaona.
Matunda katika nchi, matunda katika ndoa, katika kazi, katika biashara, nitayaona yakichipua.
Matunda katika nchi, matunda katika ndoa, katika kazi, katika biashara, nitayaona yakichipua.
E Bwana, achilia kila eneo lililokaushwa lipate umande, lipate ule umande, ule ukungu, ile theluji ishuke, ishuke, ishuke kwa jina la Yesu.
E Bwana, achilia kila eneo lililokaushwa, lipate umande, lipate ule umande, ule ukungu, ile theluji, ishuke, ishuke, ishuke kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Naona watu wanaochipuka hapa.
Amen.
Naona watu wanaobarikiwa hapa.
Amina.
Naona watu wanaong'aa hapa.
Yes.
Watu wanaoondolewa huzuni.
Amina.
Hautakuwa na huzuni tena.
Ndio.
Utakuwa ni mtu wa kubarikiwa.
Yes.
Anasema naachilia umande juu ya Israeli, nayo maua yake yatachipuka, yatachanua.
Umande juu ya Israeli, Yes. Amina. Yatachanua.
Watu watachanua biashara zao.
Amen.
Watu watachanua kwenye kazi zao.
Na iwe hivyo.
Popote unapoenda, pokea roho ya kuchanua.
Ndio. Amina.
Pokea roho ya kuchanua.
Amina.
Pokea kibali cha kuchanua.
Amen.
Hautakaa umefungwa.
Yes.
Hautakaa umekamatwa.
Amina.
Hautakaa umeshindwa.
Amina.
Bali utachanua kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema amina.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaona kabisa wanaenda kuchanua?
Amen.
Wangapi wanaamini kuna kuchanua kwenye maisha yao?
Amen.
Wangapi wanaelewa ya kwamba Mungu anapoachilia kibali hakuna wa kuzuia tena, hakuna wa kuchezea tena.
Amina. Yes. Hakuna. Hakuna.
Akisema utazaa, hilo neno halirudi bure.
Nitazaa. Yes.
Akisema utapandishwa cheo, hilo neno halirudi bure.
Amina. Halirudi bure.
Akisema utaolewa, akisema utashinda, akisema utapangua mishale, akisema utapona magonjwa, halitarudi bure.
Amina. Yes. Amina. Yes. Halitarudi bure.
Oh, naona watu ambao Mungu anawapa neema, Mungu anawapa kibali, Mungu anawapa favor.
Ay, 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 Yes. Amina. Yes.
Pokea favor ya Jesus only. Kuna favor kubwa kwenye maisha yako.
Yes.
Kuna neema kubwa. I can feel the grace of Jesus.
Yes.
Nguvu za Mungu zitembee na wewe.
Amina.
Uwepo wa Bwana utembee na wewe.
Yes.
Hatutakwenda ikiwa hatujauona uso wako.
Ndio. Amina.
Uso wa Mungu utatembea na Bwana.
Amina.
Uso wa Mungu utatembea na mimi.
Amina.
Katika safari yangu nitembee na wewe.
Yes.